Asiuchukui kwa sababu hajaona sababu ya kuchukua. Unapokutana na mtu sawa, kwanza mimi kinachonisaidia kila mgonjwa na rekodi naye, mgonjwa wote na rekodi nao.
Ndio.
Napokwambia usikutani na mtu kwa muda fulani, tuna sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, tunataka tujiridhishe kuwa kwenye mwili hakuna kitu.
Ndio.
Ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, inawezekana huyu mwenzetu ambao tunataka tukutane naye, huenda yeye anaweza kawa na changamoto yoyote, ili wewe usije ukaipata hiyo changamoto hiyo kutoka kwake. Lakini ukakaa miezi 3 ya kwanza, nikakupa miezi 6, ukawa hakuna, kwa tafsiri ya macho ambayo kimaabara haikubaliki kama yule mtu yuko salama, lakini kwa vipimo au wenyewe wanaita kwa kitaalamu ni kitu ambacho hakipo. Lazima apimwe ili ajiridhishe au jiridhishe kwa mtu huyu yuko salama, ndio muweze kuendelea na
Safari. Sana nasikiliza ushauri.
Hawezi kuwa huko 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 huko, utaelewa vipi?
Mimi macho yangu sio mazuri sana, nawasha tochi.
Vyema.
Mstari wa mbili na wa pili unaonekana kwa mbali.
Sawa.
Sawa.
Ushauri wangu kwanza,
Vumilia, kuna mtu nampima hapa dadangu, alafu naendelea kusoma. Vumilia, kuna mtu nampima hapa dadangu.
mi binafsi nijipongeze kwa hatua niliyokufikisha. Mi nakupa mwaka mmoja ambao nitakupima kipimo cha mwisho.
Sawa.
Si ndo kupima tena hata ukiniambia ni positive.
Vumilia, kuna
Kwa sababu nimeshakituma hichi kipimo YouTube na nikitume TikTok, maana kuna watu wengi TikTok wanaropoka.
Vumilia, kuna mtu nampima hapa dadangu.
Naangalia sana TikTok kuliko huko.
Kwa hiyo kwa kipindi cha miezi 9 na bado umeshiriki mahusiano na kipimo ndo hicho, mimi nakushauri mkeo atumie dawa na wewe utumie dawa. Wewe utumie dozi moja kwa mara moja, lakini unatumia siku 3 leo, unapumzika siku 3, unatumia siku 3, unapumzika siku 3.
I'm leaving the baby with you guys.
Ukimaliza nakupa gap ya mwaka mmoja.
Sawa, hebu rudia kidogo.
Sijaelewa.
Nimesema hivi,
Ndio.
ushauri wangu,
Ndio.
mkeo atumie dozi,
Ndio.
wewe utumie dozi, lakini wewe utatumia siku 3, utapumzika siku 3,
Mm. Mhm. Mhm.
siku 3, pumzika siku 3. Ikiisha hiyo baada ya mwaka mimi ndo naweza tena kushiriki kipimo chako, na baada ya hapo sintoshiriki tena kipimo chako,
Hata kama ni positive.
hata wewe positive.
Sasa kwa nini?
Na kwa nini nishiriki na kwa nini uwe positive?
Si ndio nakuwa nimechelewa kupata mafanikio.
Haiwezekani. Kwa nini? Unajua ni hivi,
Ndio.
tatizo la sisi watu weusi, kwanza kipato chetu sio rafiki, ni wachache wenye uwezo.
Ndio.